ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Walkhitabu nabiyu lilazwaj, tuangalie risala, ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia sisi wanaume ambao tunawaoa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallama ananiambia mimi na wewe mwanamume unayenitazama au kunisikiliza, fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utapata virutubisho vya mikono yako. Maana yake tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha yaliyokuwa mazuri na maisha yaliyokuwa bora ndani ya ndoa. Wapenzi katika imani, nataka niwafahamishe kitu kimoja hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakusema tumtafute mwanamke aliyesoma dini. Tuelewane vizuri. Hakusema tumtafute mwanamke aliyesoma dini, kasema tumtafute mwanamke mwenye dini. Kwa nini nasema hivyo? Yawezekana mtu ambaye tumemtafuta aliyeisoma dini, ambaye ni mwanamke huyo, ukaona ndiyo chaguo sahihi la kumuoa, ikawa dini yenyewe hana. Kivipi? Ili dini ipatikane kwake ni sharti lile alilolisoma alifanyie kazi. Huyu ndio tutasema mwanamke mwenye dini. Watu wanaweza kunishangaa, huyu bwana anazungumza maneno gani, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kutokamana na waja wake na viumbe vyake ni wale waliosoma, ni wale maulamaa. Vipi leo watuambia hapa yule aliyesoma na ikawa hayafanyii kazi yale aliyoyasoma dini hana? Sio maneno yangu eh? Haya ni maneno ya watu wenye ilmu. Ibn Taymiyyah rahimahullah ameitafsiri aya hii. Usiitafsiri aya kwa kichwa na lugha yako ya Kiarabu unayoijua. Ibn Taymiyyah rahimahullah anaizungumzia aya hiyo akisema, wa hadha yadullu, na aya hii inatoa mwongozo na dalili, ala anna kulla man khashiya Allaha, kwamba kila yule ambaye atakuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, fahuwa alimun, huyo ndiyo mjuzi, wa huwa hakun, na hiyo ndiyo sahihi. Hata kama mfano mtu hakusoma ilmu hii ya dini, lakini ana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi ula, huyo ndiye ambaye ni mjuzi, na hiyo ndiyo haki iliyokuwa sahihi. Walaisa kullu alimin yakhshahu, na sio kila aliyeisoma hii dini ana sifa ya kumwogopa Allah. Kuna watu wanajiita mashehe na wameisoma hii dini, wamehifadhi kitabu cha Allah kizima kiko ndani ya kichwa chake, lakini fahuwa zani, fahuwa alladhi yaakulu riba, fahuwa alkadhib. Huyu tutasema ana dini? Huyu dini hana. Ili dini ipatikaniwe kwake ni sharti kile alichokisoma akifanyie kazi, tutasema huyu ndio mwenye dini. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nenda kwenye Majmu'ul Fatawa mujalladi nambari 7 ukurasa 539, hayo maneno utakwenda kuyapata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mtafute mwanamke mwenye dini utapata virutubisho, maana yake maisha mazuri katika ndoa. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa mwanafunzi, mwalimu ikiwa anafundisha somo la tafsiri, Tulikuwa tunasoma wanaume na wanawake, lakini kulikuwa na sitra baina yetu. Binti mmoja akainua mkono. Shekhe ambaye anafundisha somo la tafsiri akaona binti huyu kuna swali anataka kuuliza ili apate faida. Shekhe alikuwa anatafsiri aya fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba', oeni kutokamana na wanawake wale waliowapendezea nyinyi wanaume, kuanzia wanawake wawili. Allah alianza na wawili, watatu, wanne, kisha huko mwisho Allah ndio akasema ikiwa mtahisi na mtahofia ya kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, usawa baina ya wanawake hao wengi, fawahida, basi mmoja tu anatosha. Kwa maana hiyo mimi na wewe twenye mke mmoja mmoja, maana yake ule uadilifu hatuwezi, tumekoma na mwanamke mmoja. Sasa wakati shekhe anaitafsiri hii aya, binti ndipo alipoinua mkono. Shekhe akamruhusu, tafadhali ya ukhti alkarimati. Binti maneno aliyoyasema ni haya: ya sheikhana, wallahi law kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi alaya lahadhafnaha. Shekhe wetu, lau sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya ndani ya Qur'ani tungeifuta, kwamba hawakubaliani na aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema tuoe wake wawili, watatu, wanne. Huyu ni mtu ambaye anasoma dini, yuko ndani ya class. Ndio maana najaribu kutoa mfano, sio kila unayemuona kavaa majilbab, kavaa mashungi ukasema hadhihi taqiya, huyu ndiye mcha Mungu. Wewe chunga sana, yawezekana ukahisi umepata, kumbe umepatikana. Sasa fafar bidhati dini tarbat yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha mazuri. Haya ni maneno ambayo kayapokea Imamu Bukhari kwa nambari 5090. Muslim kayapokea maneno haya ya Mtume kwa nambari 1466. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Jami', utayapata kwa nambari 3003, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadithin akhar, tukiangalia kwenye hadithi nyingine ambayo ni riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote tunayoiona sisi ni starehe, ni tamu, ni nzuri sana. Wa khairu matai dunya, lakini bora starehe ya dunia almar'atu salihah, umpate mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yupi? Ni mwanamke mwenye dini. Lakini leo ndoa nyingi sana zinaharibika, watu hawaangalii dini, wanaangalia vitu tofauti. Cha kwanza anachokiangalia ni uzuri wa mwanamke. Mashaallah, mtoto nambari yake ni figure 8. Nikisema figure 8 kila mmoja ameelewa ya kwamba ni mtoto wa kike ambaye juu kajaza kidogo, kiunoni kabano, alafu chini mzigo umeachika. Kijana anapoona mtoto wa kike wa namna ile, mashaallah, huyu ndio huru la aini wa duniani ninayemtafuta, kumbe katafuta shetani wa duniani. Anamuingiza ndani ya nyumba. Baada ya muda mchache, baada ya zile siku 7 tu zimekwisha zile, jamaa anaanza kuhangaika. Siku 2 na kipande twamkuta anakula kwa mama yake. Shekhe, vipi bwana, juzi juzi umeweka chombo kipya ndani ya nyumba, mbona leo nakula kwenu? Ah, hicho nchombo mwakijua nyinyi, kwangu shetani mbaya sana mwanamke. Aliangalia nini? Uzuri. Uzuri sasa wa mtumbukia nyongo. Lakini sifa ya pili wanayoangalia, wanaangalia mwanamke anatoka kwenye ukoo gani, anatoka kwenye family gani.
Kwamba mimi nikioa pale, kama yule anatoka kwenye big family, basi na mimi itakuwa ile sifa ya big family naipata. Hata kama sina kijigari, kitaangaliwa kijigari kikwechekweche kilichoharibika, shemeji yetu acha tumpe na yeye, kaoa dada yetu, si ndio hali halisi hiyo? Huyu ashafeli, ashafeli. Lakini sababu ya tatu, wanaangalia mali. Shekhe, ukamwona mtu kaangalia mwanamke, masha Allah, dhata mali, yuko na mali, anasema hapa nikiingia hapa basi mimi ndo nitakuwa rais, nitakuwa kiongozi wa mali hizi. Tamaa inayokupeleka kule siku mbili na kipande kwa kuona wapilishwa hema. Kisa nini? Mali si umeifuata. Wapenzi katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni starehe, wa khairu matai dunya, na bora ya starehe ya dunia almar'atu saliha, ni umpate mwanamke ambaye atakuwa na dini. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1467. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3413. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.